A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo tunakwenda kudili na mtume. Tunakwenda kudili na mtume katika vitabu vyake vya hadithi. Tunacho kitabu cha hadithi chenye hadithi nyingi kabisa za mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo tunakwenda kumzungumzia huyu mdudu anaitwa alwazaghu. Alwazaghu huyu maana yake ni mjusi. Mjusi, alwazaghu ni mjusi. Tunakwenda kuzungumzia mjusi, sheria ikoje au hukumu yake ikoje kwa mujibu wa Mtume. Hawa mijusi, wadudu wanaoitwa mijusi, hukumu yao ikoje, haswa kwa wale ambao tunaishi nao. Sometimes unakuta kuna nyumba ina mamijusi mpaka inakuwa shughuli. Sasa nini anachokisema Mtume kuhusiana na mijusi? Mtume anatuambia nini kuhusu mijusi? Moja kwa moja twende tukasome habari kuhusu mijusi insha Allah, ili kila mmoja aweze kujua kusuka ama kunyoa, manake ubaki nao au uwaondoe katika nyumba yako. Mijusi iko hivi. Baadhi ya watu wengi sana nimewaona katika mitandao wakizungumzia mijusi. Wengine wanasema mijusi ni baraka, na wengine wanasema mijusi ni hatari. Yaani kila mtu anasema la kwake kuhusu mijusi ambao wanapatikana katika majumba ya watu. Sasa mimi sitaki kusema la kwangu kuhusu mijusi. Nikisema kwa maoni yangu nitakuwa nimeweka maoni yangu tu ambayo hayana uithbati wowote. Mimi binafsi naomba tukaimalize kesi hii ya mijusi kwa kutumia conclusion ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndio akatuambie kuhusu mijusi tuwafanye nini. Hawa alwazau, anasema Mtume katika hadithi zake, miongoni mwa hadithi sahihi kabisa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema tukiingia katika hadithi hii ambayo imepokelewa na an Ummi Shariki radhiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume wa Mungu, rehma za Mungu na amani zimfikie, amesema ya kwamba amara biqatli lwazai wa qal, Mtume alituamrisha kuwaua mijusi. Mtume aliamrisha kuua mijusi. Waqal, na akasema innahu kana yanfukhu ala Ibrahim alayhi salam, hawa mijusi walikuwa wanapuliza moto aliyotupiwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Wao mijusi walishiriki katika kuuchochea ule moto ili uwake vizuri, ili umuangamize na kumteketeza Nabiullahi Ibrahim. Kwa sababu hiyo basi akasema hawa mijusi Mtume alituamrisha tuwaue, lakini haina maana sababu kubwa tu kwa sababu waliyafanya hayo tu basi ndo wauawe, bali mbali na kwamba walipuliza kuchochea moto wa Nabii Ibrahim, lakini bado hawa mijusi ni viumbe ambao sio viumbe salama katika maisha yetu.
Sasa basi, hii ni hadithi inapatikana katika rawahu al-Bukhari katika kitabu cha Sahihi Muslim, hadithi nambari 2237 na pia kuna hadithi nyingine ya 3359. Ukisoma habari hizi utakuta hizi habari, utakutana na hadithi ya Mtume ikizungumzia habari hii. Lakini pia hebu twende sasa kwa wachambuzi wa hadithi za Mtume ambao hawa ni ulama, wanawachuoni, nao wanazungumzia nini kuhusiana na masuala ya mijusi. Qala al-Imamu an-Nawawi fi sharhi Sahihi Muslim, anasema huyu Imam Nawawi katika sharhi ya Sahihi Muslim juzuu ya 7 ukurasa wa 236, ukurasa wa 236. Herufi hizi za Kiarabu kidogo zinakuwaga, ukichanganya kati ya 2 na 6 huwa zinafanana sana. Ukichanganya unaweza 2 ukasema 6, 6 ukasema 2. Kwa hiyo hadithi ya 236 Imam Nawawi anatuambia amara nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alituamrisha biqatli lwazai, kuwaua mijusi, wa sababu dhalika, na kwa sababu hiyo ya kuwaua hawa mijusi, annahu kana yanfukhu ala nnari, kwamba hawa mijusi walikuwa wanapuliza juu ya ule moto, allati ulqiya fiha Ibrahim alayhi salam, moto ambao alitupiwa Ibrahimu na wale makafiri kwa ajili ya kumuua. Basi wale mijusi wakawa wanapuliza ule moto ili uwake vizuri Ibrahimu afe. Kwa hali hiyo, hawa mijusi sio wazuri, wana chuki na binadamu na si viumbe wazuri sana hawa. Lakini fazada fi taajijiha, walivyopuliza ule moto, moto ukawa unazidi kwa sababu ya kasi yao mijusi kupuliza ule moto. Lakini fahuwa fasiqun muudhi tabaan, hawa mijusi wamekuwa ni mafasik, sio viumbe wema. Wa fi katlihi, yoyote atakayeshiriki katika kuwaua hawa mijusi, basi Mtume akasema, mwanawachuoni anatufafanulia kwamba juu ya Mtume katika hadithi zake, wa fi katlihi maslahatun, ukiwaua hawa mijusi inapatikana maslahi, lakini wa thawabun, na unapata thawabu kwa kuwaua mijusi hawa. Hautakiwi kuwa nao katika nyumba yako. Ukiwaua unapata maslahi na kupata thawabu. Hii nasoma kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pengine kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema, kwa kosa lile tu ndo wauawe, wale si ni viumbe wameumbwa na Mungu, wana haki ya kuishi. Sawa, lakini viumbe wale wana haki ya kuishi, waishi sehemu zao, sio kwenye majumba yetu. Kwenye majumba yetu wana madhara pia yanayopatikana. Kuna madhara makubwa sana yanapatikana kupitia wadudu mijusi. Yapo madhara makubwa sana, endapo tukiwaacha watatudhuru, wanaambukiza maradhi, wanasababisha sumu. Mtu unaweza ukafa ghafla, kumbe sababu kubwa ni mijusi. Mjusi anaweza akalamba mswaki akafanya hivi akaacha sumu yake. Wana sumu hatari. Sometimes wanakuwa sawa, sometimes wanakuwa na sumu, unaweza ukahisi kama nyoka wale. Kwa hiyo tuwe makini nao, kitu ambacho Mtume kaelekeza tuwe nacho makini, kwa sababu tutakuwa tumepata faida. Lakini pia hebu twende tukamuone huyu mwana wa chuoni mwingine Ibn Hajar al-Asqalani, naye anasema nini katika kitabu chake. Qala Ibn Hajar al-Asqalani fi Fathi al-Bari Amesema huyu Ibnu Hajar al-Asqalani katika kitabu chake, katika kitabu cha Fathul Bari, juzuu ya 6 ukurasa nambari 352. Tunakutajia hizi kurasa na juzuu na vitabu ili msije mkasema tunatoa vitu kichwani. Tunasema haya, tunaamini wapo wanawachuoni wanaotufuatilia, tunaamini wapo wasomi wanaotufuatilia, ili waende wakafungue katika vitabu, alafu wasije wakasema hawa siku hizi wakurupukaji wamekuwa wengi kwenye mitandao. Mtu akishiba tu ugali wake na maharage anaamua kutunga stori yake, mijusi wako hivi na hivi, basi anatoa. Mimi binafsi yangu huwa husisemi yanayotoka kichwani kwangu, bali nasema yanayotoka kwenye vitabu hivi tunavyoviona. Hivi ndivyo ambavyo tunavyotumia kwa ajili ya kutengeneza hukumu za sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo kitabu hichi tukiwa tunaendelea nacho, tunavyo vitabu vya hadithi za Mtume, hatukurupuki tu, tunasoma hadithi za Mtume. Anasema Ibn Hajar al-Asqalani ya kwamba inna fil amri biqatli alwaza'i, hakika katika maamrisho ya kuwaua hawa mijusi, basi dalalatan, wanasema dalalatan ala annahu minal fawasiqi, hakika kuwaua hawa mijusi kunatujulisha ya kwamba kufanya hivyo kwamba hawa ni viumbe mafasiki, minab alfawasiq, au mafuausiq. Hawa ni mafasiki, viumbe hawa mafasiki. Fasiki ni kiumbe kibaya kabisa. Allati taqtulu fi kulli hali, ambapo tunashauriwa kwa hali yoyote wadudu hawa tuwaue, kama ilivyokuwa kuua majoka. Nyoka ukienda porini sawa, umefika kwake, achana naye, umemfuata mwenyewe, lakini akija nyumbani kwako muue. Usipomuua atakudhuru, usipomuua atakuletea madhara na ikawa ni hatari zaidi. Sasa basi, kwa hali kama hii tunasema kwamba kupitia katika wanawachuoni, huyu Ibn Hajar al-Asqalani naye amesema maneno mazito kabisa. Amesema alfawasiq, hawa ni mafawasiq allati taqtulu fi kulli hali, fanya hali yoyote uweze kuwaua endapo watakuwa katika nyumba yako, ukiwaacha imekula kwako. Wa innama umira biqatlihi, na hakika tumeamrishwa kuwaua kwao hawa wadudu. Kuwaua kwao tumeamrishwa katika kuwaua kwao, liudhahu wa liannahu kana lahu daurun fi ta'dhibi Ibrahima alayhi salamu maa a'daihi. Haya yote yanarudi mule mule kwamba ni kwa sababu walikwenda wakapuliza moto kwa Nabiullahi Ibrahim ili aendelee kuchochewa na aendelee kudhurika. Sasa wanahukumiwa hukumu kama hiyo, lakini tuna marefu na mapana dhidi ya maradhi yake na shida zake. Mbali na haya pia, hizi nakupa tu kauli za wanawachuoni. Ibn Qudama pia naye anasema, qala Ibn Qudama fil Mughni, Ibn Qudama pia katika Mughni mjaladi wa 9 ukurasa nambari 330, naye anasema juu ya hawa mijusi, anasema alwazaghu mimma umira an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, hawa mijusi ni moja ya vitu ambavyo tumeamrishwa na Mtume bikatlihi, kuwaua kwake. Fahuwa muudhi, hawa ni wabaya tena khabitha, ni khabithi, wachafu hawa ni viumbe hatari, akaelezea huyu Ibn Qudama. Tena waqad jaa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, Anna fi qatlihi, yoyote atakayewaua wadudu hawa, thawaba, anapata thawabu, lakini adhima, tena thawabu kubwa kabisa. Lakini falidhalika stuhibba qatluhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Hivyo kuwaua hawa wadudu kumependekezwa dhahiri shahiri, kumependekezwa kuhakikisha kwamba wadudu hawa tunawateketeza na tunawamaliza. Ndugu zangu, ama kwa hakika wadudu hawa ni wadudu ambao si wadudu wazuri katika maisha yetu. Kama unao wadudu hawa nyumbani kwako, elewa na fahamu ya kwamba wadudu hawa wana tabia ya kuleta sumu katika nyumba, wanasambaza maradhi katika nyumba, wanasambaza kila aina ya shida mbalimbali katika nyumba, wana magonjwa ya milipuko pia wanasababisha katika nyumba. Lakini pia sometimes wanakula dokoa dokoa vyakula ambavyo sisi tunakuja kula. Umeweka tunda, mdudu huyu atalilamba, anatia sumu pale. Unaweza ukala ukaumwa sana tumbo, unaweza ukala ukaharisha sana, unaweza ukala ikakupelekea hata kifo, kwa sababu wadudu hawa wana asili ya sumu katika miili yao. Yaani hawa hawatofautiani na nyoka. Baadhi ya nyakati hutema sumu katika miili yao, na baadhi ya nyakati wanakuwa hawana sumu. Hivyo kuna watu wabishi, unaweza akakaa mtu akasema, mbona mdudu alishawahi kulamba mswaki wangu nikasukutulia na sijapata madhara. Inawezekana hakuwa katika kipindi chake cha sumu, lakini akiwa katika kile kipindi cha sumu, my friend, unakufilia mbali. Kuwa makini na kuwa makini sana juu ya wadudu hawa, usije ukasema hatukusema. Kuwaua ni bora, na kama hautaki kuwaua, basi zipo dawa ambazo ukichoma katika nyumba yako wanakufa wenyewe kiulaini. Na sio kufa tu, wengi wao hukimbia wakisikia harufu ya dawa hii. Dawa hizi tunazo sisi, tumeziandaa. Ukichoma tu katika kila chumba, wale wadudu hukimbia na kutoka kabisa nje ya nyumba na kuhamia katika nyumba zingine. Lakini wana manufaa madogo ambayo sio rahisi, sio mazuri, yani sio manufaa yao ni madogo sana. Vitu vyenye madhara mara nyingi huwa havikosi manufaa madogo. Manufaa ya hawa wadudu ni kula kula vile vidudu vidogo vidogo kama kudaka mbu, kudaka nzi na kudaka vinginevyo. Haya ndio manufaa yao, lakini madhara yao ni makubwa. Wanaweza wakasababisha vifo na pia wanaweza wakasababisha madhara makubwa sana katika nyumba. Insha Allah tuwateketeze, tuwafukuze katika majumba. Ama kama kuna mtu anahitaji dawa ya wadudu hawa ya kuwateketeza, kuwatoa katika majumba bila ya kuwaua, kuwataki, yani uchome tu waondoke wenyewe, dawa tunazo insha Allah. Kama unahitaji basi tutaongea, njoo katika WhatsApp yetu useme, tutakuandalia dawa mujarrab kabisa. Ukichoma tu wanapotea na wanateketea na hawatarudi tena katika nyumba yako. Dawa zipo insha Allah. Mwisho kabisa naomba niseme kwamba usiache kusubscribe, kucomment, kulike ili uendelee kujifunza mambo mengi zaidi na zaidi. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.